Nashangaa nini sasa ukinichukulia mimi? Kwa hiyo nikajiuze au nikaombeombe nikakae baba niombe.
Kazi ni kipimo cha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Nimesema hayo baada ya kukutana na wamama ambao wanaosha miguu na kuweza kujipatia chochote kitu, mmoja akisema kuliko ajiuze ni bora afanye biashara.
200. Naosha miguu kwa 3,000.
Bosi wewe.
Hakuna watu wanakuchukulia tofauti unavyoosha viatu.
Mimi akinichukulia tofauti. Na mimi najiingizia kipato, najua maisha yangu yanaenda na mkono na kinywani, siwezi kushangaa. Siwezi kushangaa. Nashangaa nini sasa ukinichukulia mimi? Kwa hiyo nikajiuze au nikaombeombe nikakae baba niombe.
Okay.
Mimi naitwa Yusta.
Na usikae tu mtaani ukaamua utafute riziki kwa njia nyingine ambayo unakodisha hapa, naona viatu, buti kwa ajili ya kuingia soko la Mabibo, lakini pia unaosha watu miguu. Kwanza kwa nini, nani alikuambia uanze hii biashara?
Mimi nilipotoka kijijini kwetu nimekuja nikawa nafanya Kigoma.
Umetoka kijijini wapi? Aha.
Nimekuja nikawa nafanya mishemishe zangu na uzauza mahindi za mahindi humo ndani. Nikawa na rafiki yangu akaniambia hapa nje wanakodisha wana nani ukiwa unawisha unapata kariziki. Nikamwambia hamna shida, mvua ikinyesha mimi nakuja na nawisha hapo kwa sababu inaniingizia kweli, namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo mvua ikinyesha siuzi mahindi, nakuja hapa na nawisha napata 2000 3000, naenda nyumbani nafanya matumizi yangu, maisha yanaenda. Kwa hiyo inatuingizia hela kiukweli.
Siku mvua ikiwa kubwa unapata shilingi ngapi?
Ni kutoka inaweza kuwa kubwa watu wasinawe. Kwa sababu mvua ikiwa kubwa wengine wanajisuza tu miguu kwenye mashimo humo wanaondoka. Kwa hiyo wengine wanakuwa wanawi, kwa hiyo unaweza kupata bahati ukakodisha buti labda. Kwa sisi wenye mabuti madogo tunakodisha. Hiyo tuna yani siwezi kusema naweza kupata shilingi ngapi? Hapana. Ila kwa au
Na ushuru mnatoa?
Ushuru tunatoa.
Mnalipa ushuru pia shilingi ngapi?
Ndio. 300 tu.
Kwa kila mtu anaosha miguu watu analipa ushuru 300.
300.
Okay. Una muda gani unafanya hivyo? Una muda gani?
Sio muda mrefu sana, lakini toka mwaka jana.
Toka mwaka jana. Na unaweza ukasema siku imechanganya sana unaingiza shilingi ngapi?
20 30 kwa sisi tuna mabuti makami na mabuti yangu matano.
30 kwa siku?
30,000 20.
Wow.
Kwa sababu nakaa mpaka jioni ndio.
Hongera sana. Mambo vipi brother?
Barida.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Bado umekuwa ukija hapa sokoni Mabibo?
Ndio.
Huduma kuoshwa miguu baada ya kutoka hapo umekuwa ukifanya mara kwa mara?
Kila siku.
Kila siku.
Kila siku. Siwezi kutembea mchafu, lazima ninaisha.
Okay. Lakini kwa unachokifanya.
Nakaa riziki kwa mafungu zangu. Wana watoto wana nini nataka wakale. Hawajakaa bure.
Okay. Kuosha hivyo ni shilingi ngapi?
200.
200.